Nataka nikahubiri injili ya Bwana. Dakika la wakati unisikilize nikwambie. Tunaenda pamoja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 10. Neno la Mungu linaniambia Yesu Kristo ali hai anawaambia wanaseneshara, anawaambia ya kwamba katika nyumba ya Wasamaria msiende, wala katika ile nyumba msiende, lakini shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea. Nisikilize vizuri hapo. Hao Thenashara Yesu aliwatuma akawaambia ya kwamba katika mji wa mataifa msiende, wala mji wa Masamaria wote msiende, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nisikilize vizuri hapo, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo wale waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anaelekeza, anawaelekeza namna ya kwenda kuhubiri, anawaambia ya kwamba na katika kunena kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. My God, my God. Anawaambia ya kwamba katika kuhubiri kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mimi jioni ya leo, mtu wa Mwanga, jioni ya leo ninakwambia ya kwamba wale walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, na mimi hapa niliposimama nimesimama kama mwanafunzi wa Yesu ambaye nimeagizwa kwenye Mathayo 28:19. Yesu anasema kwamba nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Anasema na tazama, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Oh, sikiliza nikwambie, Yesu anawaambia ya kwamba afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sikiliza nikwambie, kondoo wanaozungumzwa ni wale watu wa nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli. Hao watu wa nyumba ya Israeli, sote tunajua ya kwamba watu wa nyumba ya Israeli ni wale waliotoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, waliokombolewa na Mungu mwenyewe. Sasa Yesu anaagiza tena, anawaambia wanafunzi ya kwamba mji ule wa Wasamaria msiende, wala wa mataifa, lakini shikeni njia kuwaendea wale kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hao watu wa nyumba ya Israeli ndio wale ambao Mungu aliwakomboa kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na mimi jioni ya leo nakwambia kwamba na wewe Yesu alikuokoa. Wana wa Israeli tunajua ya kwamba waliokolewa katika utumwani, lakini jioni ya leo nataka kuambia kwamba Yesu na wewe alikuokoa dhambini, alikukomboa dhambini. Bwana Yesu, ulikuwa katika utumwa, ulikuwa umefungwa, ulikuwa utumwani, ulikuwa huwezi kuomba dhambi bila kutoa mnyama kuteketeza, lakini yupo Yesu aliyekuja kukomboa akakutoa utumwani. Na mimi jioni ya leo ameniagiza ya kwamba nenda katika watu wangu, ona katika kondoo zangu ambao niliwakomboa mwenyewe. Oh, Mungu aliwakomboa wana wa Israeli, lakini Mungu anasema ya kwamba watu wa Mwanga ni kondoo zangu, watu wa Mwanga ni kondoo zangu. Afadhali shika njia ukawahubiria habari njema, na katika kuhubiri kwako kuwahubiria kwamba tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.